Kumbukumbu la Torati inasema hivi: na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako malazi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Haleluya, ndugu katika Kristo. Yamkini naongea na wewe mahali hapa, unasikia sauti hii kuwa wewe ni mgonjwa, kuwa wewe kuna mahala hauko sawa. Ukumbuke kuwa mtu ambaye ana baraka za Mungu ameahidiwa kuwa Mungu atayaondoa magonjwa yote juu yake. Magonjwa yote, haijalishi unaumwa kansa, haijalishi unaumwa miguu, haijalishi umepooza, haijalishi unaumwa nini, lakini Mungu ataondoa kila malazi ambayo yako ndani yako. Haya ni matokeo ya kusikia neno la Mungu na kuliishi, lakini sio kuchambua nini ufanye na nini uache. Ni kutekeleza kile ambacho Mungu ameamua ukifanye kwenye maisha yako. Ndipo baraka ya Mungu itakuja na itaondoa uchafu wote, na hayo malazi, hayo magonjwa atayarudisha kwenda kwa watesi wako. Haleluya, ndugu katika Kristo. Yamkini unaumwa, una miaka mingi, kuna jambo linakusumbua kwenye maisha yako, kuna ugonjwa unakusumbua kwenye maisha yako. Ninakupa siri leo kuwa wekeza akili yako kwa Mungu kila dakika, kila sekunde, umuishi Mungu, utoe makando kando ndani yako, utii sauti ya Mungu, utii maagizo ya Mungu na kuyafanya kwa bidii. Kwa ninaposema kwa bidii ni mtu unapofikiria ufikirie kuhusu Mungu, unapofikiria ufikirie kwa mlengo wa Mungu, unapoomba uombee kwa mlengo kwa namna Mungu alivyosema uombe. Usichukie mtu hata kama amekutendea ubaya, maana neno la Mungu linasema uwaombee wanaokuuzi na uwabariki wanaokuchukia, ndipo baraka za Mungu zitakuwa pamoja nawe. Unapaswa kuwa safi ili baraka za Mungu ziagizwe, ziamuliwe kuja kwenye maisha yako. Haleluya. Kama umetekeleza yote haya na unasikia sauti ya Mungu, mwambie Mungu, nimefanya kila kitu, nimesikiliza sauti yako na kuitii, lakini kwa nini mimi bado ni mgonjwa? Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo hii ugonjwa huu na upone, kesho yangu iwe nyingine kwa sababu ya matokeo haya, na uliniahidi kuwa nikitii sauti yako Bwana utanipa afya njema, utaondoa kila malazi ambayo yako ndani yangu na utayatupa kwa adui zangu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Ni ahadi ya Bwana. Kama unaliishi neno la Mungu kweli, unatii sauti ya Mungu kweli, na kuna jambo linakusumbua kwenye maisha yako, mkumbuke.